Uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo upo katika muda mzuri wa saa 10 za jioni. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi tuhakikishe kwamba tunavuna alama muhimu kabisa katika mchezo huo wa hapo Jumanne. Tafadhali sana niwaombe tena Watanzania, unapozungumzia timu ya taifa unazungumzia utaifa wetu. Hili ni jambo letu sote. Kwa hivyo nawaomba sana tukutane Benjamin Mkapa kwa kiingilio cha shilingi 2,000 mzunguko na shilingi 5,000 eneo la VIP.
Kwa jina naitwa Hassani, kwa jina maarufu Lete Mzungu. Mimi ni Mtanzania na wote tuko hapa Tanzania na timu yetu ya taifa inacheza kesho katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na wasii wa Tanzania wote twendeni tukaisapoti timu yetu ya taifa. Sisi wote ni Watanzania. Kiingilio kimewekwa bei rahisi shilingi 2,000. Watanzania tukajaze uwanja katika uwanja Benjamin Mkapa. Tusisute, tusisuse Tanzania, timu ni ya kwetu. Sisi Watanzania tumependa Simba na Yanga, Azamu, lakini imezaliwa Tanzania ndio imetokana Simba, Yanga, Azam. Kwa nini tunaisusa Tanzania? Twendeni tukaisapoti wachezaji wetu wawe na morali. Tunacheza na nchi jirani, tumecheza nao kwao, wametufunga goli moja, lakini wanakuja kwetu sisi nao tutabahatika kuwafunga. Kwa hiyo hii timu ni ya kwetu, ina wachezaji wazuri, wachezaji wanatoka vilabu vikubwa. Watanzania tusisuse timu yetu, twendeni kwa wingi tukajaze uwanja, wachezaji wetu wapate morali ili tuwafunge Kongo.
Tumeruhusu goli. Nafikiri tunarudi katika uwanja wa mazoezi kuhakikisha kwamba tunajaribu kutatua yale matatizo ambayo yameonekana na kwa ufupi tunahitaji tuisahau mechi iliyopita, tunahitaji kufocus mechi ambayo inakuja. Hakuna muda, tuna siku 3 tu za mazoezi kabla ya kucheza mechi nyingine. Mimi naamini tutafanya vizuri katika mchezo unaokuja. Sasa tunahitaji kusahau mchezo uliopita.
Benchi la ufundi na kazi kubwa ya kufanya. Kwanza ushambuliaji pale mbele, waeke watu wenye uchungu na goli, waeke watu wenye uchu na goli, sababu kutoka nyuma kushoto kulia kote tuko freshi, lakini ushambuliaji wawe na uchungu, waeke washambuliaji wawe na uchungu wa goli, tutapata goli haraka haraka, sababu mbele kidogo kuko butu. Lakini kama Mgunda na wezie watafanya kazi ya ziada wakina Julio kuifanyia safu ya ushambuliaji, na imani tutapata magoli mengi katika uwanja wa Mkapa.
Kwa namna ambavyo mmekuwa mnatoa support sana katika taifa letu, hususan katika timu ya taifa. Mtanisamehe kidogo, sauti imeondoka kwa sababu nilikuwa kwenye safari. Nimerudi leo alfajiri, lakini nikasema hapana, hakuna kusinzia. Tutaingia mtaani kwenda kuhamasisha Watanzania wenzetu kuhakikisha tutakwenda kuunga mkono timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Niwaambie siri moja tu, moja ya Kongo katika mechi ya jana, namna ambavyo Wakongo walivyotoka kuisupport timu yao. Kama Wakongo walitoka kuisupport timu yao, kwa nini Watanzania tuko kwetu tusitoke kwenda kuisupport timu yetu ya taifa ya Tanzania? Tuwapongeze sana chama cha mpira, wamekeka kiingilio rafiki ambao mimi naamini kila Mtanzania ana uwezo wa kufanyaje kukimudu. Lakini niwaambie tu ombi moja Tanzania, Mtanzania ukiwa na 10,000 maana yake una uwezo wa kuingia Tanzania wenzako watano.
Kwa hiyo uwezekano upo, nia ipo, makocha wetu washacheza katika timu ya Tanzania miaka hiyo, hata wachezaji wetu wana imani hiyo, sisi tutafuzu tu.
Kwa upande wa ushambuliaji sio bado tumecreate nafasi chache, tunahitaji kupata matokeo Tanzania hapa nyumbani. Kwa hivyo nafikiri tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi kuhakikisha kwamba tuna sharpness katika upande wa ushambuliaji pia.
Neno langu la mwisho ni hilo hilo la kusema kwamba Watanzania tusiisuse timu ya taifa. Kama Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa na uwezo wa kutoa ndege tu imekwenda Kongo na imerudi, kwa nini sisi Watanzania tusipande gari shilingi 500 tu kwenda uwanja wa Benjamin Mkapa tukaujaze uwanja wa timu ya uwanja wa taifa kwenda kuishangilia timu ya taifa?